Ambapo tunakuomba ukaweze kusimama na kituo hiki kufikia malengo yake ratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Ili tuweze kuwafikia watu wengi sana, na message ya kuwa empower, kuwa impact na kuwa inspire ni kitu ambacho kinapendeza sana. Wewe unapokea kwa sababu una uwezo wa kufika kwenye majukwaa ambayo ni ya Google, unaweza fika kwenye majukwaa ambayo ya mtandao. Kuna wengine ambao wamejibanza kule, wengi tu kwenye maeneo yale ambayo tunatamani kuwafikia. Basi unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa hivi msikilizaji, katika eneo hilo basi unaona wimbo unapotoweka bana, unasema kwamba nimekuwa. Inamaanisha kwamba mtu alikuwa kwamba ajielewi, ndio baadaye amekuwa. Alikuwa ajitambui na ndio baadaye amekuwa. Anaweza kuruka barabara. Kuna wakati ambapo alikuwa anasaidiwa kuruka barabara. Kuna kipindi ambacho alikuwa analishwa, hakuwa na uwezo wa kuweza kujilisha. Kuna kipindi ambacho alisaidiwa kuoga na kadhalika. Kuna vipindi ambavyo alielekezwa, yani kwamba hakujipata kwamba ni mtu tu mzima, hapana. Ndio maana unaona wimbo anasema kwamba niache nikaende sasa, ya nikaweze kujua dunia inakaa namna gani. Na katika hatua hii basi kwenye bao la asubuhi, miaka ya kutafuta maisha. Msikilizaji, kuna miaka ambayo ni ya kutafuta maisha, miaka ambayo ni ya kutafuta maisha, miaka ambayo mtu anasema acha nikaondoke kwenda kutafuta, acha niende kuondoka kwenda nikakumbana, kwa sababu najua nyumbani ni kama comfort zone. Wakati wote ukiwa kwenye comfort zone hautakuwa, hautaelewa kwa sababu uko kwenye comfort zone. Inabidi ukishaondoka unaenda kumbana na mlima wa mambo, ndio yale ambayo yanajitokeza. Ya, ndio yale ambayo yanajitokeza katika maisha ya wanadamu wanavyoishi duniani. Kuna vipindi ambavyo mwanadamu huwa anapitia, na wakati huo basi inakuwa ni miaka ya kuenda namna gani kutafuta, ya kuenda kutafuta maisha. Na ndio maisha ambayo wanadamu wakati wote anaamka asubuhi akipiga mahesabu, kutakuwaje, kutakuwaje na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ni sawa, watu wanatafuta maisha na usema kwamba sasa mimi siwezi tafuta maisha, nitasubiria. Utasubiria alafu sasa itakuwa namna gani? Lazima utoke uhangaike kule nje ili uweze kujua kile ambacho kinahitajika kufanyika katika maisha yako, kwa sababu usipokihangaikia hakuna vile ambavyo utabaki umefanikiwa. Ukiwa bado mdogo inakuwa namna hiyo, wazazi wanakushughulikia. Miaka ya kutafuta maisha, miaka ambayo namna hii labda kwa siku nyingine nitazungumzia kwamba mtoto anapoanza mwaka mmoja hadi miaka 18 anahitaji kuwa namna gani. Ni vitu ambavyo nitavizungumzia labda kwenye matangazo mengine ya Bao la Asubuhi, lakini leo kwa sababu ya muda wangu ninataka ni focus sana kwenye miaka ya 18 hadi miaka 50. Miaka ya 18 hadi miaka 50. Ya miaka ya 18 hadi miaka 50. Hii ni miaka ya kujipigana. Yaani unapambania jambo. Kuna ni kupambana kufa kupona. Ya nikipata neema na kibali mwaka wa kwanza na kuelekea miaka hadi 18, nazungumzia labda kesho ama labda siku ya Jumatatu. Lakini leo kwa sababu ya muda wangu wacha nikafocus kwenye miaka 18 hadi miaka 50. Hii ni miaka ya kupigana kufa kupona. Kama ni kusoma, unasoma kwa bidii katika umri huu. Kama ni kuhifadhi pesa, unahifadhi pesa katika umri huu. Kama ni kuweza kuavoid starehe ambazo sio za unywaji wa pombe, wa kupenda wanawake na wanaume wengi, na starehe za hapa na pale. Ni miaka ambayo inabidi uweze kuavoid, kwa sababu hii ni miaka ambayo sio mchezo hapa. Katika miaka ya 18 lakini kuelekea miaka 50 sio miaka ya mchezo. Lakini katika miaka hii Hapa ndio unapata watu wanabadilisha wanawake kama nguo, wanabadilisha wanaume kama nguo. You have to kill so many frogs before you can settle down. Such kind of words unazipata zinajitokeza katika miaka hii ya 18 kuelekea miaka 50. Hapa watu wanasema bwana, hey, bado ningali niko na nguvu. Hey, wacha nikapigia mwili wangu pole. Wanaingia kwenye kilabu, anakunywa, anapatiwa kile kiti cha urefu kile anakalia. Hey, nimehangaika pale nyuma kwenye miaka ya pale utotoni nimehangaika, sasa niko na freedom kwa sababu ya miaka ya 18 kuelekea pale miaka 50. Hapa ndio watu wanapiga sherehe, wanaitana vikundi, wanapigia mwili pole. Sisemi ni vibaya kupiga mwili pole, ni vizuri sana kwa sababu umehangaika, umejibidiisha, umetafuta vya kwako, unataka kuvila. Lakini katika umri unapata watu wanabadilisha sana wanawake, wanabadilisha sana wanaume, wanaume wanakuwa ni kama nguo. Yani unapata mwanamke anabadilisha wanaume kama nguo. Hapa anabadilisha kwa sababu anatafuta ule ambaye ana magari, ana uwezo mkubwa, anaangalia kushoto kulia. Wanawake, wanaume wanabadilisha wanawake hapa kama nguo. Ya, kwa sababu gani? Ni miaka ambayo mtu anataka kujitafuta. Anajitafuta. Yani ni kama alikuwa amekaziwa sana na wazazi, alikuwa amekaziwa sana na uhuru, freedom, sasa ndiye amepata. Mtu aliye na busara miaka hii anaanzisha investment wakati kama huu. Kama ni vipande vya ardhi atavinunua, kama ni kuweza kuendeleza masomo ataendeleza masomo kwenye umri huu, kama ni kuweza kujenga anajenga kwenye umri huu, kama ni kuanzisha makampuni anaanzisha kwenye umri huu. Miaka hii ya 18 hadi miaka 50 ni miaka ambapo mtu anavumbua vitu, anaamka alfajiri, anasoma kwa bidii, anatafuta maarifa, anafunga pingu za maisha. Hapa kuna watu ambao wanakataa kuoa kwenye umri ya miaka 18 hadi miaka 50, anaanza kupiga mahesabu miaka ya 51 na kusonga mbele. Hawa ndio watu wengi sana unawapata sana kwenye maofisi, ni waizi wakubwa wa kalamu. Kama ameajiriwa kwenye serikali, huyu mtu kama huyu akianza mwizi mkubwa wa kalamu, yani anaongeza maziro zipatikane maziro, yani anabadilisha impress imeandikwa, yeye lazima apate pale makiki back zake, kwa sababu anapofika mwaka wa 51 ndiye anazinduka kutoka kwenye usingizi, wakati ambapo amepigwa, amekulwa na umbu usiku kucha, ndiye anatafuta blanketi na neti asubuhi. Watu wengi katika umri wameshindwa kufanya vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Anaenda na mkumbo. Miaka ya 50 hadi miaka ya 18 hadi miaka 50 ni miaka ambayo wengi wanakataa kufunga pingu za maisha. Wanasema bwana, ai namna gani? Hey, majukumu, gharama, hey, na kadhalika na kadhalika. Wanakataa kuoa kipindi ambacho nafaa waweze kuoa. Hey, ni kipindi ambacho namna hiyo wajaliwa watoto na mapema, wanakataa. Wanasema bwana hapana, hey, hapana, bado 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 mapema, bado. Ufikishe miaka 50 wewe umekuwa senior bachelor mzima. Sasa wanasema bwana, sasa huna pesa na miaka imeenda. Unafikiri utapata mke wa sampuli gani? Hauna pesa na miaka imeenda. Hata afadhali kwamba mtu akiwa ametengeneza pesa, waambia wanaangalia sasa sura, wanaangalia pesa ambayo uko nayo, mali ambayo uko nayo, wataangalia. Ya, lakini huna pesa na hauna nguvu, nani atabaki atakubali kusimama hapo? Hey, utatembeza kubwa kubwa. Fanya kazi kwa bidii katika kipindi hiki, kuja na mbinu za kuweza kupatia nafasi ya kutulia katika uzee. Ni wangapi ambapo namna hii wanafanya kazi na vijana ambao wametoka kwenye chuo, wamefuzu kwenye vyuo vikuu. Sasa bwana mzae, hey, mzae, wenzako wako nyumbani mzae, mzae, mzee. Ya, ni kwa sababu gani? Yaani hawezi kukuita sasa wewe ni kama ati rika baba yao wakupatie heshima. Watakwambia mzae bwana, hapana, wewe inua, inua, inua mzae, wewe inua. Kwa sababu gani? Yaani wanaona kwamba wewe ungekuwa unachunga ng'ombe nyumbani. Lakini kama ni mahali ambapo labda katika kujikokota kwako, hiyo kwenye hiyo hardware, wewe ndio pale ndio unasimamia hiyo hardware. Hakuna vile mtu atakuita mzae, jina linabadilika, linawekwa makeup kidogo, boss, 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 kwa sababu lakini wewe kuwa tu wewe mbele nyuma hauna. Sasa mko kwa job group same, yani ndio mko same. Mzae pia atoinua mzae. Bwana si unalipa mzae, eh? Ama wenzako wako nyumbani wanachunga ng'ombe, wewe uko hapo unasumbua nini na sisi mzae, eh? Kwa sababu gani? Hiyo ni miaka ambayo inabidi uweze kuwa kwenye level tofauti sana ya maisha.
Na ndio unapata sasa wengi ambao sasa ndio walikuwa wanapoteza miaka yao ya kujitafuta, wakaanza kupotea kwenye starehe na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio hapo wanaanza kufikiria sasa, hey, kumekucha ya inabidi sasa namna hiyo watafute neti iko wapi na blanketi, wakati ambapo umbu imefyeka mtu usiku wote. Miaka ya 50 kuelekea miaka 60, miaka ya majuto. Iwapo haujajipanga, haujekuwa ni mtu ambaye ulijipanga kwenye dunia hii, hautakuwa mtu ambaye utakuwa na amani. Unakuwa ni mtu wa majuto, majuto. Ningefanya, ningekuwa kijana, ningefanya. Ujana ni moshi, uzee si ugonjwa. Ningekuwa kijana, ningefanya, ningefanya, ningejenga, ningekuwa kijana, ningefanya, ningesoma, ningefungua hiki na kile, ningekuwa kijana. Ulikuwa tu hapo kwa ujana, lakini ulipoteza muda. Ndio unasikia wanasema kwamba Sulemani anasema wakati na bahati wapata watu wote. Wapata watu wote. Si ati kwamba ati bahati na wakati huwa haipati watu wote. Inawapata watu wote, na kuna wanaonusa na kuelewa kwamba wakati wake umeweza kufika. Miaka ya 60, iwapo basi Mungu anakujalia kuishi hadi miaka 90, baada ya kuweza kuishi kwenye majuto. Na hapa ndio wakati ambapo nafata wengi wanakuwa watu, kwa sababu ni ya majuto, anabaki akilaani. Analaani hadi watoto wa watoto wa watoto wake, kwa sababu hata walio wangali ambao hawajafika dunia hii atabaki kuwalaani kwa sababu ya vitendo ambavyo anaona watoto wake labda wangeweza ama dunia inaweza kumfanyia. Anaanza kuwa ni mtu wa laana. Miaka 60 hadi 90, miaka ya aliyekata tamaa, matukio ya ujana yanajitokeza, vitu vimekwama. Miaka ya 60 hadi miaka 90 ni mtu ambaye alikata tamaa. Sasa anasubiria tu kufa tu sasa, sema, oh, sasa ni kukufa tu sasa. Sasa huyu mtu hata umpeleke kwenye taifa lipi na hata umpatie kila kitu anachohitajika kupata, atakuwa ni mtu kwa sababu alishajikatia tamaa. Anakuwa ni mtu ambaye ni wa matukio ya ujana, anaanza kwamba by the way, unapata mwingine aliavya mimba akiwa kwenye umri mdogo, alafu anajiuliza, na by the way kama Daniel angekuwa yuko hapa angekuwa sahi sasa kuna miaka ngapi? Kwa sababu kama ameavya mimba akiwa na miaka 18, alafu ako kwa miaka ya 60, anaanza kuangalia by the way yule mtu angekuwa sahi na familia yake, angekuwa ni mtu ambaye yani unamuona kwamba ni mtu kwa sababu ya matendo ya ujana yanasababisha hiyo. Na by the way, ninapomalizia, kwa sababu sikutaka kuchukua muda, hakuna watu wajanja kama serikali. Hakuna watu wajanja sana kama serikali. Mimi nimewahi fanya nafasi ya kuweza kukua intern kwenye serikali, naelewa. Vice President Press Service wakati ule, wakati ya Moody Awori nchini Kenya na katika KBC, naelewa sana. Hakuna watu wajanja kama serikali. Wakati ambapo unafikiria kwamba wewe ndio unaelewa ujanja, ujanja wa serikali upo kwamba ukifanya kazi na serikali lazima uwe na akili ya kuwekeza, maana wanakulipa na mkono huu na wanachukua na mkono wa pili. Wanakupatia pesa na mkono huu na wanachukua na pesa na mkono wa pili, ili uendelee kuwategemea. Usipojipanga kipindi cha miaka ambayo inazungumzia, ambayo nguvu uko nazo, nguvu zako zikipungua wakati ambapo unafanya kazi katika mashirika ambayo wanajua baada ya miaka 60 wanakuambia nje ni out, zimepungua, unaweza kurudi vijijini na ukajilaumu sana, kwa sababu aliyekuwa kijijini amefanya vitu ambavyo wewe ukiwa kwenye ofisi haukuweza kuvifanya. Iwapo hauna chochote inakuwa balaa. Jifunze kila wakati kwamba kila wakati ambapo uko kwenye hiyo ofisi, sio ofisi ya kusema kwamba umekaa kwenye hiyo ofisi basi ushafika. Sometimes mambo yako yanakaa vizuri, unaangalia unashukuru. Hakuna wakati ambapo unafanya kazi na taasisi ama serikali, huwa wanakupatia pesa na mkono wa kwanza na wanachukua na mkono wa pili. Na ndio maana watu wengi siku hizi wamefika mahali wanasema bwana, afadhali watupatie yenye wamekata, alafu hii yenye wanatupatia wachukue, kwa sababu hizo pesa sasa hazitoshi. Ya, watu wengi saa hii unapowauliza, in fact walio kwenye maofisi, unasema kanda amevaa suti ameingia kwenye ofisi, ndio kwanza yani analia zaidi ya yule mtu ambaye sasa ndio sasa unashangaa bana. Sasa si ingekuwa tu tofauti sasa, wale ambao wako kwenye ofisi watoke, wanaotafuta kazi, vijana ambao sasa hivi wametoka kwenye vyuo vikuu waingie kwenye ofisi pia watafute tafute kiasi. Ako kwenye ofisi na analia. Na sasa wale ambao sasa ndio wamefuzu leo wanaanza katika harakati ya kutafuta hiyo kazi, kwa sababu ni kazi, kazi ni kazi, kazi, kutafuta kazi siku hizi ndio kazi sana. Sasa watu ndio wanalia. Na sasa wale ambao wako kwenye ofisi watafanya namna gani?
Kitu ni kimoja, serikali iko ni wajanja sana, watakupatia mshahara na mkono wa kwanza na wanachukua na mkono wa pili. Usipokuwa na akili ya kuweza kujipanga na kuwekeza, miaka 60 inapiga hodi, na wakati ambapo inapiga haina simile. Na ndio wengi wanasikia kwamba miaka imefika, wanakupatia kabla ya mafao, hujapata mafao, wanakupatia wheelbarrow, watakupatia na hiyo kijiko kubwa hiyo, spade, watakupatia namna hiyo na gumboot, uende nyumbani ufanye nini? Ufanye ukulima. Na hilo ndio bao la asubuhi.